Mfahamu Donald John Trump aliyekuwa rais wa 45 wa nchi kubwa na yenye nguvu zaidi duniani, au wengine hupenda kuita the world leading superpower, yani nchi ya Marekani. Rais aliyekuwa na vituko vingi, aliyekuwa akiamini kuhusiana na sera yake ya kuifanya Marekani kuwa kubwa zaidi tena, yani Make America Great Again. Katika makala hii siku hii ya leo tutakwenda kutazama maisha na wasifu wa nguli huyu wa siasa na biashara duniani. Kukuletea makala hii leo hii tena ni mimi msimulizi wako naitwa Festo John Mchodo. Karibu ungane nami. Donald John Trump alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 1946, ambaye kwa kawaida yeye ni mfanyabiashara wa huko nchini Marekani, ambaye kuanzia tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2017 hadi kufikia tarehe 20 Januari mwaka 2021 alikuwa ni rais wa 45 wa nchi kubwa duniani, yani nchi ya Marekani, baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Novemba mwaka 2016, lakini baadaye aliweza kushindwa katika uchaguzi wa Novemba 2020. Donald John Trump ambaye alikuwa ni rais wa 45 wa nchi ya Marekani, ambapo makamu wake wa rais alifahamika kwa jina la Mike Pence, ni rais aliyefuata baada ya rais wa 44 wa nchi ya Marekani aliyefahamika kwa jina la Barack Hussein Obama. Lakini pia baada ya uchaguzi uliomuondoa madarakani bwana Donald John Trump, rais wa hivi sasa wa 46 wa nchi ya Marekani ni Mheshimiwa Joe Biden. Bwana Donald John Trump kisiasa anatokea katika chama cha Republican, ambapo tangu mwaka 1987 hadi kufikia mwaka 1999, lakini pia aliingia chama hicho mwaka 2009 hadi 2011, lakini pia 2012 hadi hii leo. Mahusiano ya ndoa ya bwana Donald John Trump. Donald John Trump alifunga ndoa na mke wake wa kwanza aliyefahamika kwa jina la Ivana Zelnickova au Ivana Trump mnamo mwaka 1977 hadi kufikia mwaka 1992 walipoachana. Lakini pia alifunga ndoa na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Marla Maples mwaka 1993 hadi kufikia mwaka 1999 waliweza kutengana. Baada ya hapo kufikia mwaka 2005 hadi hii leo aliweza kufunga ndoa na Bi Melania Knauss au maarufu kama Melania Trump, ambapo hadi hii leo ndiye mke wake anaishi naye. Donald John Trump amebahatika kuwa na watoto, ambapo mwanawe wa kwanza anafahamika kwa jina la Donald Jr na wa pili anafahamika kwa jina la Ivanka Trump, wa tatu anafahamika kwa jina la Eric Trump, wa nne anafahamika kwa jina la Tiffany Trump na wa tano anafahamika kwa jina la Barron Trump. Kidini, bwana Donald John Trump yeye ni Mkristo. Hebu tuangalie maisha ya mwanzo ya bwana Donald John Trump, hasa kuhusiana na familia yake. Donald John Trump ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mfanyabiashara nguli aliyefahamika kwa jina la Fred Trump, ambaye alikuwa ni tajiri wa mali nyingi isiyohamishika pamoja na mke Mary. Kwa mujibu wa jarida la New York Times, liliweza kuhitimisha kwamba Donald John Trump alikuwa ni milionea akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 8, na kwamba alikuwa amepokea sawa na dola milioni 413 kutoka enzi za biashara ya baba yake. Kulingana na gazeti la The New York Times, bwana Fred Trump alikopesha angalau dola milioni 60 kwa mtoto wake ambaye kwa kiasi kikubwa alishindwa kumlipa. Bwana Donald John Trump aliwahi kuwa na wake wawili, lakini kwa hivi sasa mke wake ni Melania Knauss au Melania Trump. Kwa upande wa elimu, bwana Donald John Trump alisoma katika chuo kikuu cha Fordham kwa miaka miwili kuanzia mnamo Agosti mwaka 1964 na kuhamia katika shule ya biashara katika chuo kikuu cha Pennsylvania ambacho hutoa mafunzo kuhusu usimamizi wa ujenzi. Kwa upande wa biashara, bwana Donald John Trump alichukua jukumu la biashara ya mali isiyohamishika ya familia yake mnamo mwaka 1971 akiita jina la shirika la Trump. Akapanua shughuli zake na kutoka Queens na Brooklyn hadi Manhattan. Kampuni hiyo iliunda au kukarabati skyscrapers, hoteli, kasino na kozi ya gofu. Baadaye bwana Donald John Trump alianza harakati mbalimbali haswa kwa kutoa jina lake kwa leseni. Alitengeneza na kukaribisha kipindi cha mwanafunzi, kipindi halisi cha runinga kuanzia mwaka 2003 hadi kufikia mwaka 2015. Mwaka 2019 jarida la Forbes Likadiria kwamba Bwana Donald John Trump kipato chake kuwa na thamani ya kiasi cha dola bilioni 3.1. Tangu mwaka 1971 Bwana Donald John Trump amekuwa ni mwenyekiti na rais wa jumuiya ya makampuni hayo ya Trump. Upande wa maoni ya kisiasa, Bwana Donald John Trump alianza kujenga ukuta katika mpaka wa Marekani na nchi ya Mexico ili kuzuia wahamiaji haramu wasio na vibali. Lakini ikumbuke kwamba Bwana Donald John Trump wakati akiingia madarakani alikuwa na sera ambayo inasema kwamba Make America Great Again, yani kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, hali ambayo ilipelekea kuzua visa vingi ikiwemo ujenzi wa ukuta huo katika mpaka wa nchi ya Mexico ili kuweza kuzuia wahamiaji hao haramu. Lakini pia aliweza kubatilisha mpango unaofahamika kwa jina la Obamacare ambao ulilenga kuongeza idadi ya Wamarekani wengi wanaopata bima ya afya. Pia aliweza kuitaka Uchina kuweza kuchukuliwa hatua kali katika masuala kadhaa ili kuhakikisha kwamba usawa wa kibiashara kati yake na nchi ya Marekani unazingatiwa. Lakini pia mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wanajeshi wa zamani wa nchi ya Marekani aliweza kuufanyia mabadiliko makubwa. Bwana Donald John Trump katika sera zake kuelekea mabadiliko ya hali ya hewa duniani aliweza kukanusha hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa katika jumuiya za kimataifa. Pia aliweza kupinga utoaji wa mimba ndani na nje ya nchi ya Marekani katika kusaidiwa na serikali. Lakini pia Bwana Donald John Trump ameweza kuandika vitabu mbalimbali kama kile kinachofahamika kwa jina la Art of the Deal ambacho kilitoka mwaka 1987, lakini pia kitabu kinachoitwa Surviving at the Top ambacho kilitoka mwaka 1990. Mwaka 91 aliweza kuandika kitabu kinachoitwa The Art of Survival. Lakini mwaka 1997 Bwana Donald John Trump aliweza kuandika kitabu kinachoitwa The Art of the Comeback. Katika mfululizo wa vitabu vyake vingi ambavyo ameviandika Bwana Donald John Trump, moja wapo ni kitabu ambacho kinaitwa How to Fix Our Crippled America ambacho kilitoka mwaka 2016. Kuna mengi ya kuweza kumzungumzia nguli huyu wa biashara na ambaye aliwahi kuwa rais wa 45 wa nchi ya Marekani. Lakini kufikia hapo niseme tu kwamba inatosha kwa pale tulipoweza kufahamu wachache kuhusiana na historia ya mwanasiasa na mfanyabiashara huyu tajiri duniani Bwana Donald John Trump. Hadi kwa mara nyingine tutakapokutana tena katika makala kama hizi, niliyekuandalia na kukuletea makala hii ni mimi msimulizi wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa makala hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha makala hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Na kusihi uendelee kufuatilia chaneli yetu, lakini nakuomba uweze kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zetu motomoto.